Tumekuwa na idadi kubwa sasa ya matatizo ya afya ya akili. Tena kinachonishangaza kwa Tanga ni vijana wadogo. Niwaombe sasa mashirika yangu, hebu tufanyeni utafiti mdogo usiochukua muda mrefu. Hebu tuendeni mitaani, kwa nini idadi ya wagonjwa wa akili inaongezeka? Tuje na majawabu ya kitaalamu. Haitoshi tu kusema ni matatizo ya uchumi. Tanga tutamkosea Mwenyezi Mungu tukisema ni matatizo ya uchumi. Mwenyezi Mungu ametupa bahari, ametupa madini, ametupa ardhi yenye rutuba, ametupa mvua mara mbili kwa mwaka, lakini tuna uwezo wa kufuga mifugo yote unaijua wewe yote. Nasema hivyo mimi Muislamu nikisema mifugo isiyo ya hadili hapana, nasema mifugo yote. Ukiweza kufuga nyoka fuga, ukiweza kufuga mamba, ukiweza kufuga nguruwe fuga, mpaka nyuki watu wanafuga na ni mali. Sasa tunaposema hali ya uchumi ndio inafanya vijana wapate misongo na nini, naomba tuende kwenye utafiti, na naomba mwenyekiti wa jukwaa hili ambaye ni mkuu wa mkoa, mpelekeni. Tunazo changamoto nyingi mkoa wa Tanga, lakini naomba hilo. Changamoto ya pili kwenye mkoa wako Mheshimiwa mgeni rasmi, nitamkosea Mwenyezi Mungu kama sitakwambia, ni mmomonyoko wa maadili. Naomba pia mwenyekiti wa NGO mkoa wa Tanga, shirikiana na NGO zako. Tunayo mambo ambayo hayapendezi na yanafanya wenzetu wa vyombo kupata shida kupambana nayo. Bado tuna vitu visivyopendeza na Tanga sio asili yetu. Kwa mfano, ziko ngoma zinachezwa kinyume na maadili na mnazijua. Miaka ya nyuma ngoma za sampuli ile zilikuwa zinaitwa ngoma za ndani, na ikichezwa inachezwa na wanawake tu, lakini lomba anayekwenda kupiga ngoma pale keshalewa, haoni chaka. Hata akiambiwa lomba nipigie nicheze, anapiga lakini macho kafumba ndi ndi ndi, haoni hata watu wanakata viuno vyao, lakini ni ngoma ndani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa hivi ni fedheha. Kuna kigoma cha Uruguay, kuna vijamvi na mengine yasiyompendeza Mungu. Nilikuwa natamani ndugu zangu wa mashirika, toeni elimu. Sisemi kwamba tunataka tuitengeneze Tanga iwe pepo, lakini si vizuri Tanga tukawekwa kwenye kundi la jahanamu, kwa sababu kishakuwa na mambo yasiyompendeza Mungu, maasi yakizidi, Mwenyezi Mungu hukasirika na huleta adhabu kwa namna yake. Kwenye Biblia ipo, kwenye Quran ipo. Mimi niwaombe NGO za mkoa wa Tanga, fanyeni mambo yanayompendeza Mungu.